Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiin alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, bismillahi rahmani rahim. Baada audhu billahi minashaitani rajim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za maruhani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'di. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote muliko ulimwenguni, uhiyikum bitahiyati lislam, na wamkua kwa mkuzi la amani, na kuwatakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa kipindi chetu hichi tukipendacho cha Sauti ya Mzimle. Sina budi kusema kuwa nina furaha ya kutosha kwa yale ambayo pembe zote napata maelezo na vile vile napata kuambiwa kuwa kipindi kina faida kubwa, kina manufaa na vile vile chatuelimisha kila siku kuchao, kama mfano wa siku mpya kwangu, na vile vile kama mfano wa kwenda sehemu mpya kwangu. Nakutana na watu wapya, nasikia maneno yao ni hayo, wakisema kuwa wallahi kipindi cha Sauti ya Mzimle chatuelimisha, endelea na usirudi nyuma, tupe faida baba. Basi kwa taratibu kama hiyo au mafanikio hayo, nami nawaambia tutakwenda mbele, hatutorudi nyuma insha Allah, kwa majaliwa yake na uweza wake Mungu atakaotuwezesha min umri, katika maisha haya ambayo tunatumia au twajaliwa nayo kwa kadari maalum, kwa kile kipimo tulichopimiwa. Manake kila mtu katika maisha ya dunia na kipimo. Ule umri kuanza mwanzo wa kuzaliwa kwake mpaka kukatika kufa kwake ni kipimo kile. Huwa ampimiwa kipimo chake cha kuzaliwa, kuishi na kuondoka duniani, yani kufa. Sasa mara nyingine yataka tulielewe hilo kuwa jambo lina mwanzo na lina mwisho. Kila linalo kuwa na mwanzo, Waswahili kwamba halikosi kuwa na mwisho. Mwisho ni pale ambako tutafikia mahala Mwenyezi Mungu atoe roho yake, atuatie na miili hii iende katiwa kwenye mitanga, ipate kufanya nini? Ipate kupata kuoza au kuharibika kwa njia za kuwa ndikuwa ni chombo tu cha muda cha kutumika. Fala naghurana, yani tusiji ghururi, yani tusijisahaulishe na tusidanganyike, yani kwa hii mili mwisho wake huwa ni mtanga bwana, haina mahala pengine. Na ndio maana walipotoka kwenye mazishi ya kumzika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba walimkuta ndiani Fatma binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani Fatma mtoto wa Mtume. Baadhi ya maswahaba wakalaumiwa, mmoja ni Bilali bin Rabah. Bilali alimwambia na Fatma alimwambia Bilali, ilikupaje wewe mpaka umtie Mtume wa Mungu babaku, umtie kwenye mtanga umfukie, roho yako ilikupaje wewe? Akamwambia wallahi, ingekuwa tuna mahali pengine tungetumia, tungempeleka, lakini alikuwa ashatangulia kusema yeye tunakotoka ndo tunakoregea kwenye mtanga. Kwa hivyo sikuwa na budi hata mimi pia babako pia kumshindikiza kumtia kwenye mtanga. Huu mtanga watu watakiwa uheshimu sana. Heshimu sana mtanga, kwa sababu mtanga ndio sisi sasa, ndio sisi. Watu wengine hawajui thamani ya mtanga, japokuwa watumika kwa mambo mengi. Hili ni dongo la kujengea, hili ni dongo sijui la kukandia, hili ni dongo sijui la kutembelea, lakini ni dongo la mtu pia, dongo la mtu. Kwa hivyo ndio maana waambiwa wala tamshi fil ardhi marha, Usitembee katika dongo hili kwa majivuno na maringo, wakanyaga wenzio na pia utakanyagwa siku moja. Na vile vile udongo wenyewe ni udongo ambao Ibilisi alijifakhiri kwa kuwa yeye moto una thamani kuliko udongo hauna thamani. Kwa moto una faida nyingi kwa kuwa yameumbwa na moto, lakini udongo hauna faida nyingi, faida zake chache sana, tena ile faida dhaifu. Kwa hivyo ndo akasema binadamu huyu hana maana, na Mwenyezi Mungu akathibitisha kwenye Qur'ani kwa kusema kuwa mwanadamu ni dhaifu. Kweli ni dhaifu kwa kila kitu. Hata zile harakati tunazopitia zetu sisi za kuumia sana, nyingi za kuumia, lakini kuna viumbe haviumii. Punda abebeshwa magunia yuachapwa na viboko haumii, lakini mimi na wewe tungebebeshwa kigunia na tukachapwa, ungeusikia utungu wake na alama za mwili pamoja na madamu kutiririka na maumivu makali. Tuna udhaifu kweli, si urongo. Majivuno na manini hii hayafai, masifa ya kujikita ardhini, kujikita katika hii dunia, kujikita mbele ya nafsi za wenzako, kwa wewe labda wewe ni mbora kuliko watu wote, wewe wajua kuliko watu wote, na wewe ni hivi kuliko watu wote. Haipendezi. Utapitwa na mpito wa Mungu jambo katika majambo yake, kisha utajiona kuwa kweli wewe ni dhaifu. Utajikuta wewe ni dhaifu, na hata ukipitwa na pito la mauti pia utajijua dhaifu kabisa, kwa sababu hilo ndo la mwisho linalokula viungo vyako vyote. Usibakie na kiungo ila fupa tu, na fupa lenyewe pia lilike ligeuke tanga, alafu mwisho ubakie na kijifupa kidogo tu ambacho kilichoumbiwa mwanadamu na ndicho kitakachofufuliwa nacho, kidogo sana kisichooza ardhini basi, lakini mengine yatapotea. Kullu man alaiha fan, ila unachokijua na unachokiona kwa macho yako kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, isipokuwa kitakachobaki ni yeye Mwenyezi Mungu, enzi yake, na yeye mwenyewe mwenye utukufu. Basi utukufu wake utabakia kwa yeye, hafi, yeye haondoki, yeye halali, na vile vile yeye hasahau, na yeye pia hana umri kwa atahesabiwa kuna mahala atafika mwisho. La, hana mwanzo Mungu, hana mwisho. Lakini mimi na wewe mikorija miwili ambayo hata ikiwekwa ndani ya nyumba pia itakujaliwa na ntwa mwisho, itakujaliwa na ntwa, na mwisho tutabakia hakuna kitu. Hatupaswi kujigamba, kujiona, kujisikia na vile vile kudharau mwingine yoyote katika mwanadamu mwenzio, kwa sababu hamutofautiani katika huo mtanga, nyote mtageuka mtanga tu. Hata ukakimbia kuzikwa kwenye kaburi ukasema mimi nataka kuzikwa kwenye sanduku, na hata ukataka kimbia kuzikwa kwenye kaburi ukasema nataka kuzikwa juu ya anga, pia huko uwezekano angani kwa utakuwa vumbi wewe, ule mtanga utarudi vile vile, we ni wewe tena. Kwa hivyo halikimbiliki wala halizuiliki, nataka watu walitanabahie, wani walikae wakifikiria kuwa huku kufanya tabia ambazo za kujinaki, kujimakini na vile vile kudharau mwenzako, kuna wakati zitaisha zote hizo, zitaisha. Mwanadamu atakiwa awe ni mtu ambaye ana utulivu wa kutosha sana, na ametulia akili na ametulia vile vile kauli. Akili ikitafakari yatafakari, na kauli ikisema yasema mazuri, ila usione pengine wewe ndiye waweza kuregesha nyuma japo siku moja katika siku za Mungu duniani. Hakuna awezaye. Ikiondoka siku ya leo ndio ishaondoka, kesho nyingine. Hauwezi iregesha siku ya leo ikarudi tena kesho, huwezi, hata ukiwa nani, hauwezi. Na katika mitihani ambayo ya kuonyesha uwezo wake Mungu na kumvunda mwanadamu katika kiburi chake, pale Nabii Ibrahimu alipomwambia yule adui wake kwa Mwenyezi Mungu yualitoa jua mashariki alipeleka magharibi, haya wewe lipeleke basi, litoe Magharibi ulipeleke mashariki, kiwa wewe wasema ni Mungu. Fabuhita, akashindwa bwana. Hakuna aweza kulibadilisha jua, kulitoa magharibi akalipeleka mashariki, isipokuwa Mungu alitoa mashariki alipeleka magharibi. Latoka asubuhi lazama jioni. Haya mambo yake Mungu hayana uwezo wa mwanadamu wala kiumbe yoyote isipokuwa yeye, na hayana fundi mtambo pia. Kwa kuna mahali patahitajika injinia, pengine kuna matatizo kidogo, kukabanwe banwe pliers au kukafungwe fungwe boriti na skuru na nini. Kuna mambo kama hayo kwa Mungu kabisa. Hakuna mambo hayo kwa Mungu. Akiumba Mwenyezi Mungu amemuumba, si viumbe wote, hata mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Angalia alivyoumbwa umbo zuri mwanadamu, umbo ambalo halihitaji kasoro, huwezi kulipa kasoro. Angemuumba pengine kwa mguu mmoja angekuwa yatembea kwa kurukaruka, amuumba miguu miwili apige steps. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo mbora wa kuumba. Vile vile angemuumba pengine na mdomo mmoja wa juu akawa hana wa chini, ingekuwa ngumu kutafuna na kukula, lakini akamuumbia miwili, huu wa juu atafuna, huu wa chini wa miza, ili kupatikana ile ndiye ya kupitisha chakula. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo hodari wa kuumba kwake, na mengi mengineo. Mfano wa mwili wako ni sehemu min ayatihi, ni katika alama za kuwekwa kwake Mungu, na ni dalili za wazi kwa Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Na watu wajue kuwa kwa dalili kama hizo, kila kiumbe aliyeumbwa na Mungu basi ampitia katika dalili hizo. Hakuna uwezo wenye kumzidi uwezo Mungu, hakuna. Hakuna uwezo wenye kumzidi Mungu uwezo, hakuna, isipokuwa ni kukubaliana. Hata wewe mwenye kuwa wajiona una uwezo, lakini kumbe umewezeshwa, kumbe umewezeshwa. Aliposema Firauni, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mkubwa, ndiye Mola wa juu zaidi, au ndiye Mola ambaye yule mnayemjua nyinyi ni ndugu yangu mdogo wangu, basi pale aliteleza, aliteleza na akaja akayaona majaribio ya Mungu katika kufa kwake. Ataka pia shahada, atakaslimu, ataka kumkubali Mungu, akaambiwa wewe umekuwa mwenye kuchelewa. Mwenyezi Mungu hakutaki, ulimkataa kwenye umri, hakutaki kwenye nini? Kwenye mapito ya kwenda kwake. Anataka kwenda kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia ila aina tadhhabun, wenda wapi? Wataka kuja kwa nani? Mimi sikutaki, ulinikataa na mimi nakukataa leo. Firauni mpaka leo hajaenda kwa Mungu, yuko pale kwenye kioo cha Misri, anawekwa kama sanamu latizamwa na kila mtu, halijaoza mpaka leo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa. Kule kutakabari, kujikita na kujikubali kumshinda Mungu kulimtongea. Wako wanadamu kama hawa leo, wako wanadamu kama hawa kwa hadaa za kidunia na walichonacho, kama ni akili nyingi, kama pesa nyingi, kama ni pengine ni elimu nyingi, au pengine ni kujuana na kujulikana na watu wengi, basi saa nyingine hupitia hizo takabari. Sasa kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, hata ukazidiwa ukapewa ziada zaidi ya mwenzako, ukazidishiwa na Mungu, maana akuzidishiaye ni Mungu. Ukiwa una akili kushinda watu wote alikupa ni Mungu. Ikiwa ni elimu kuliko watu wote alikupa ni Mungu. Ikiwa ni pesa kuliko watu wote alikupa ni Mungu. Ikiwa ni uzuri pia ni Mungu. Ikiwa ni uongozi pia alikupa kushinda watu wote ni Mungu. Sasa wewe usifanye nini? Ghururi. Usijione, usidanganyike, na vile vile usijipe mamlaka yasiyokuwa yako, ukaona watu hawafai ufae wewe. Hili jambo la udhaifu sana katika nafsi ya mwanadamu yoyote. Akifika hapo hayubali na hayumbali, asema atakalo, na vile vile yuko karibu sana kujipa mamlaka yasiyokuwa yake. Watu watasikia hivi karibuni ajiita Mungu, watamsikia watu ajiita Mungu. Kumepita nyuma ngapi nyuma yetu, au umati ngapi zilizopita na watu majabari sana katika hii ardhi, waliofanya wakajikita wakajiita, lakini leo wasahaulika, hawako tena, isipokuwa historia zao tu, kama kinavyosema kitabu cha Mungu Qur'ani, nahnu nakusu alaika Yaani kisa Qur'ani fungu moja katika mafungu yake ingegawanywa katika visa, historia. Sasa tutakuelezea historia ya huyu fulani, ambakia historia tu, hayuko tena ardhini na watu wake na alichokuwa nacho pia hakiko. Haya, sasa kukuja watu wengine, na kila tukienda zama na wakati kwa badilika, walikuwa wale wakawa wale wakaja wale, mpaka tukafika mababu zetu, tukaja sisi na sisi nasi tuwapita, kutakuja wengine na wengine na wengine. Fahadha al-amru alquwata, hakuna budi kukubali kuwa hili jambo ni uwezo alionao yetu Mungu, akileta yuwaondoa, akileta yuwaondoa. Hili ni jambo atakaolielewe. Hakuna siku tutakaa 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 bila kuondoka. Tutaondoka, na hujui wakati wa kuondoka, siku ya kuondoka wala namna ya kuondokea hujui. Wengine waliona watakufa vitandani, lakini hawakufa vitandani, hawakufa vitandani. Walikwenda kufa katika mambo ambayo ni maajali. Gari mbili zikapondana, yeye umo ndani akawa uji uji. Aliona atakufa hospitali, pengine adungwa sindano, hayakuwa hayo. Kuna wengine walitamani wafe vitani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakufa vitani. Wakati walipokwenda jihad kupigana vita, wakajua tutakula upanga wa shingo tutakufa, au upanga wa tumbo tufe. Hawakufa vitani. Na mahala pa vita, mahala pajulikana kuwa kifo kiko karibu, ukienda wenda nacho. Lakini walirudi nyumbani wakaugua. Kama yule swahaba anaambiwa kuwa alikuwa yuwakata roho akiwa nyumbani, akalia sana. Akaulizwa, kwa nini wewe walia? Akasema, mimi ninapigana vita vyote pamoja na mtume wa Mungu, hakuna vita ninakosa, lakini leo nafa kitandani kama mwanamke. Kwa nini sife kule uwandani siku zile napigana? Hii ni katika amri ya Mungu kuonyesha kwa Mwenyezi Mungu ankadiria pia kila jambo mahala pake litakapokuja namna yake. Wewe mwanadamu huna namna, huna vile utakavyo wewe sivyo atakavyo Mungu. Na Mungu akitaka lake lawa lake la litakubalika namna alivyolitaka yeye liwe litakuwa. Sasa hapa ndio utakuta mwenye kupigana afa kitandani, na mwenye kuogopa kifo akufa kwa ajali. Yani hata hakuangalilika mwili wala sura, zimpondeka pondeka, zimvurujika vurujika. Ila dunia pia ina mkito wake, ina mkito wake. Ukiangalia vile ilivyo, saa nyingine unataka ujione wewe tofauti na wenzako, wewe mbora sana, usijifanye makito ukaona pengine hakuna ajuaye kusema zaidi yako wewe. Wako wasemaji wengi tu ambao Mwenyezi Mungu awapa vipawa. Wewe msemaji unayezungumza wewe, hata kama ni mzungumzaji wewe ni mdogo sana, kumbe kuna walio nyamaza lakini wabora wa kuzungumza kwa kushinda wewe, lakini hawazungumzi, wao wasikiza kamwe. Ataka kusikiza wewe uzungumzae, yeye hazungumzi, na wewe waona wewe wamshinda yeye, kumbe yeye akushinda wewe mara alfu mara. Kumbe yeye ni hodari na yuwaweza kuzungumza kwa nguzo za kuzungumza. Wajua huu uzungumzaji pia una nguzo zake. Waweza zungumza maneno ukafika mahali hukuyamaliza. Sasa wewe hukujua nguzo za maneno. Lakini kuna mtu anaweza zungumza kama anavyoanza akamaliza maneno, ikawa asimamisha nguzo moja ya mazungumzo yake kwa yeye ameanza na ameamaliza. Hakuna question, hakuna swali atakaloulizwa kwa sababu ashajibu kila kitu katika mazungumzo yake. Huu ni katika ufasaha wa uumbaji wa Mungu na ubora wake katika nini? Afsahi lisana. Afsahi lisana, kuna watu wajua kuutumia ulimi vizuri na wana ulimi mtamu wa kuzungumza na waweza kuzungumza, lakini wanyamaza kimya. Kwa hivyo sioni kuwa kwa kuzungumza kwa ati mtu ni hodari sana. Kunao walionyamaza mahodari zaidi ya mahodari. Hili jambo atakiwa mtu alifahamu wakati mwingine na alielewe, asijikite hata katika ilmu pia akasema mimi ni bora katika watu wote kwa sababu naitwa shekhe, naitwa maalim, naitwa ustadhi, naitwa profesa, naitwa mwanachuoni au naitwa sijui gwiji na mambo kama hayo mfano wake. Usijifakhiri na ukahadaika kwa sababu ya majina ya sifa za ulimwengu.
Haya yote niliyoyataja majina ya sifa za ulimwengu, watu wapewa pewa, watu wapeana peana, au mtu yuajipa kisha yuajiona labda yeye hata huyo mtume wa Mungu pengine pia yuamshinda yeye, pengine huyo Mungu mwenyewe anayeteremsha maneno pia yeye wamshinda Mungu kwa uhodari wake alionao na kitu akumdanganya, ikawa sasa yeye atadanganyika kiasi hicho. Hakuna anayemshinda Mungu, hakuna aliyehodari kama mtume. Na vile vile katika wanadamu wako waja wema ambao Mwenyezi Mungu awatagua katika min ibadihi, katika waja wake, aliposema wa ibadu rahmani. Kuna watu katika hii ardhi ni waja wa Mungu, yani wana uzuri wa kila jambo, japokuwa hawajionyeshi, hawaonekani, na ni ngumu wewe kuwajua pia, ni ngumu wewe kuwajua, na mara nyingi hujifanya hawajui, kumbe ndio wajuao. Hasa hapa mahali ambako waweza ukaingia mahali ni kama mfano wa nini, umeingia kwenye mtego wa panya ukashikwa, sasa utakatoka huwezi. Haya maneno mengine kidogo yataka yaeleweke. Mwenyezi Mungu ameumba kwa uzuri wa kuumba kwake, ametengeneza. Katika kutengeneza kwake amewaficha viumbe wengine katika huo utengenezaji wa kutengeza kwake, ili kusudi wasionekaniwe na watu, wasionekaniwe. Wewe ukiona labda wewe ni mwingi wa ibada kushinda kiumbe mwingine, kuna viumbe ardhini vaabudu tena ibada za kisawasawa hazina kasoro, yako ina kasoro. Wewe ukiona mwingi wa kusema, kuna wasemaji lakini hawasemi, wasema na Mungu tu na wasema na akili zao. Na kila jambo lina mwenyewe, wa fauka dhi kulli ilmin alim. Shaelewa, ukijiona wajua, kuna wajuaye kukushinda wewe zaidi, isipokuwa wewe hadaika na kuona kujua kwako kwa wewe wajua kushinda watu wote. Sasa mambo yote haya niliyoyataja pamoja na kinyumbani, hata huku majumbani kuna watu wajua bwana. Taona mume adharau wake zake au mke wake, amwona labda hana ajualo. Utaona saa nyingine mke amdharau mume wake, amwona hana ajualo. Utaona mume na mke wadharau mtoto waliomzaa, hana ajualo, au amdharau mfanyikazi. Utaona ndugu kwa ndugu wadharauliana au wadharau wazazi, kumbe na wazazi kwa dharau watoto, kumbe kuna jambo Mungu alitengeza na aliunda liko ndani ya nyumba yao, ila halijibainiki likawa wazi, likaonekaniwa uwezo huo, isipokuwa baadaye. Baadaye likija likibainika, ndio mtu akajua mimi kweli ninazaa, ninamzaa aliyenishinda. Hata ile maneno ya Kiswahili kusema mimi ninazaliwa mbele nalijua jua kuliko wewe. Saa nyingine mzazi katika hasira zake amwambia mwana, mimi ninazaliwa mbele nalijua jua kuliko wewe. Hasa ukiwa walijua lakini hujawa president wa nchi. Huyu mwanao ule mzaa kwa president wa nchi alilijua jua mbele na ikiwa wewe wasema wewe ndo uliona jua mbele hajaliona, mbona yeye ana mafanikio wewe huna mafanikio? Hata maisha tuko chini, na mtoto ankuja aleta mafanikio makubwa, tunkwenda juu. Mambo mengine hata lazima tuyakubali, hata kama tunzaa tusiakatae kwa kuwa ati labda mimi ninazaa kwa hivyo mimi mbora kuliko niliyemzaa. Huenda ulichokizaa kikawa bora kuliko wewe uliyezaa. Huenda saa nyingine kilichozaliwa kikawa bora kuliko kilichozaa. Haya maneno yatakayoeleweke kwa ulimwengu na una mapindo, yaani una mabadiliko, na vile vile una mambo yasiyostaajabika. Yaani si ajabu mtoto kumshinda uwezo baba au mama au kumshinda jambo, si ajabu. Ni wewe tu utalikubali wakati likija hili jambo, lazima likubali. Ukubali ushindi, ushaelewa, wa ulichokizaa kuliko kushindana nacho, kuwa nitapambana nacho mpaka dakika ya mwisho. Sasa atakuwa washindana na uwezo wa Mungu. Hapa ndio ninaposema kuwa mwenye uwezo yeye tu peke yake, na atakayemwezesha Mungu atakuwa anao uwezo huo. Kwa hivyo hapana ndia yoyote yenye kukupa wewe nguvu au yenye kulazimisha ushindane na uwezo. Uwezo huwatoka uwezo kwa sababu hauwezekani. Hichi kitu nataka kiingie mafhumu katika akili za watu, wakielewe, wakifahamu. Na ukiona mahala washindwa, kubali kushindwa, kwa sababu uwezo wa Mungu ukiwa untawala mahali au uko mahali au umechukua nafasi mahali, wewe huwezi shindana ukashinda. Si uwezo wa kiumbe huo.
Utashindwa tu, hakuna ndia. Waliojaribu kushindana na uwezo wa Mungu, wallahi kuliandikwa la aghlibanna ana wa rasuli, kwa Mungu atashinda na uwezo wake utashinda na mtume wake atashinda, hata kama atakuwa na jeshi dogo, wale watakuwa maadui wenye jeshi kubwa, lakini aliwashinda. Kwa sababu hiyo uwezo wa Mungu washinda hata mahali penye nini watu wengi, akiwa mtu mmoja mwenye uwezo wa Mungu yuwashinda. Hili jambo atakiwa katika nafsi zetu tulikubali. Sometimes kuna mambo ambayo yanayo matokeo baadaye. Sasa utamwona ni mtoto utamdharau, akija akiwa hutomdharau kwa sababu ambeba jambo ambalo wewe mzazi hukulibeba. Wewe mzazi uliomzaa huna, yeye analo. Sasa kwa nini ushindane? Na kwa nini ulete maneno ya kibri, jeuri au maringo? Au kwa nini uhusudu ulichokizaa mwenyewe ukitia hasadi? Tena uteme maneno mengine ya Kiswahili, pengine sijui sikio hata liko refu gani alishindi kitwa. Kuna umuhimu gani wa sikio kushinda kitwa kwani? Katika masala hayo utakuwa wewe watumia lugha kinyume cha maelezo, au waitumia lugha upendavyo wewe. Haikuja uhodari wowote ya kusema lazima mimi nitakuwa sikio. Ushaelewa? Yaani mimi nitakuwa nkitwa, sikio halitonishinda hata siku moja. Panapo majaliwa huenda ikawa sikio mfupi kweli halishindi kitwa, lakini likashinda upana. Chelewa, likawa nasikia sana kuliko kitwa chenyewe. Kitwa kimbumbuwazi, kitwa kimparalyze, kitwa kinini kimpoteza fahamu, lakini sikio lasikia, kisemwacho chapita kwenye sikio. Sasa mambo mengine wajua haitaki vuta nkuvute, wala haitaki kuwa mimi mfulani, haitaki hiyo. Yataka tulekee mwelekeo ambao twakubaliana na matokeo. Hali ikija uikubali hali hiyo. Kwa wewe, hata kama ukizaa ulichokizaa kinkushinda jambo, usifanye nini takaburi, kibri, jeuri, ukasema mimi nitashindana nacho. Usifanye hivyo kabisa. Huenda ikawa shindana uwezo huo wa Mungu aliopewa mja huyo au kiumbe hicho, na uwezo huo ukakuweka mahala ambako ukaangukia katika historia mbaya, ukaitwa mtu mbaya, na alikuwa wewe si mbaya. Hivi visa ambavyo vimetokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ami yake Abu Jahal, lau angelimsikiza ami yake Saidna Umar, Abu Jahal ni mjombake. Ukija katika masala ya ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Lahab ni mjomba, ni ami yake Mtume. Laiti wangemsikiza wakamkubali, hata kama ni mtoto, hata kama ni mdogo, hata kama hana, hata kama uwezo wao waujua, yeye haujui, wanamlea. Basi kama mambo kama haya yangetokea duniani leo, mtu kusoma katika tarehe mbaya kama huyu Abu Lahab kuambiwa tabbat yada Abi Lahabi wa tabba, umeangamia na imeangamia mikono yako Abu Lahab, maana kuangamia we. Hangeapizwa na Qur'ani wala hangeapizwa na Mungu. Kwa sababu hiyo alimwapiza yeye mtoto kusema hutonifika mimi ni kitwa we sikio, na halitoshinda sikio urefu wa kitu. Hasa ndo akaenda kufanya jeuri zake na mishindo yake na kukataa kwake, hanishindi mtoto huyu kwa lolote, vipi awe mtume mimi siwe mtume? Akamwambia mwana kuangamia we. Alipomwambia tu mwana kuangamia, naye akaambiwa imeangamia yako miwili. Haya, ushaelewa? Ukisema moja kwa Mungu mbili, ikawa yeye amalizwa kabisa kuanzia utosi mpaka unyayo. Tusijaribuni katika kuishi kwetu kujimakini na kushindana katika zile amri au katika uwezo uliowezeshwa kiumbe yoyote na mwezeshaji ambaye ni Mungu. Saa nyingine waweza ukawezeshewa ulichokizaa kikawa kina uwezo ambao wewe huna uliyezaa. Kubali matokeo, jifakhiri kwa mimi ndo nilichokizaa kile, na vile vile kitumilie nafasi ya kutofanya nini, kutokiapiza. Leo wapiza watoto tena wawatia laana za kila namna. Ukiangalia mzazi amwatia laana mtoto ambaye utasema kama hakumtoa kwenye nini, katika uzazi wake.
Labda ni mtoto wa kuokotwa, au labda mtoto wa jirani, au labda mtoto wa kumnunua, utaona kama hiyo. Lakini ukisikia ni mwanaye aliyemzaa haswa na maneno anayomwapizia, yaani kuna wazazi wengine hatani yabidi afe mtoto mbele yeye abakie. Tumepata wazazi kama hao duniani. Yaani yeye asherekea kifo cha mwanawe kwa kuwa ankufa yeye uhai. Sababu ya kuwa walikuwa hawana maelewano na masikizano, anakuwa akimwapiza yule mtoto, akimwambia haswa, wewe Mungu akakutoa sasa hivi, mimi nitafanya birthday. Ulisikia wewe katika kifo kukafanywa birthday, kukafanywa sherehe, sherehe ya huzuni ya kifo, vipi ya sherehe ya kuzaliwa? Ya mapinduzi ya kifahamu na kinukta kwa jambo kinyume cha maumbile, kuwa kifo cha mwanawe mtu ni sherehe yake, wala mtoto pengine si mwovu kamwe, si mbaya. Mbaya wewe mzazi, mbaya wewe ulishindwa na nini, usiotaka sikio lipite kitwa. Mbaya wewe ambaye wafuata nyao za hawa waliopita ambao waliangamia, mafirauni kina Abu Lahab na Abi Jahal na wengineo. Lazima saa nyingine ukubaliane na hali, na vile vile usihusudu mwana uliyemtoa tumboni mwako. Ikiwa uliyemtoa tumboni wa muhusudu, je, wa jirani utamfanyaje? Sasa hivi ukiingia mitaani kuna mvua ya laana, mitaa mingi ya dunia. Wewe utaona mzazi ankilio alia kale filiwa, akiulizwa nini, mwana yule Mungu atamuonyesha. Mwana yule nimuone ende mbele, mwana yule atajuta, labda mimi sikumtoa kwenye kitovu changu, sikukata kitovu changu. Ya jiani yote hayo kwa sababu pengine ushindwa jambo. Liate jambo lende, liate jambo liwe, liate jambo kama lishida nguvu liwe limajaliwa ya Mungu. Mimi napenda sana kujua hali zinavyokubalika ndivyo unavyozikubali. Sasa usiutie uzazi katika jambo lenye uwezo wa Mungu, utakuwa washindana na Mungu. Kwa hivyo wazazi sasa waapiza watoto, sababu mtoto yule anishinda. Mimi umri wangu wote sikuwa na gari, yeye apeleka gari hanibebi. Kwani gari ukibebwa ndipo utasalimika na sakaratul mauti, hutokufa? Kwani ukibebwa na gari lake ndipo utaitwa mtume? Na kwani ukibebwa kwenye gari ndio sasa itakuwa umemtia tena mtoto kwenye kizazi? Likuwa ntoka kwenye kizazi. Pengine gari kamwe hata si khairi kwako kulipanda gari lake. Pengine walipanda akwambia twende kupeleke, twende Nairobi tukasafiri mara moja tufike Nairobi, katikati ya njia ukwenda kwa vipande vipande. Ina faida gani ya wewe kulililia gari hilo na kulitakia lazima liwe utalipanda mpaka umwapize mtoto, na kumbe leo kama walipanda ndio mwisho wa umri wako, litakutoa duniani gari hilo. Ungeliwata ukawa huna haja nalo, kwa sababu likiwa lako litakuja tu, na kiwa si lako lina wengine, pengine litakwenda na watu wengine, wewe utasalimika. Je, hukumu Mwenyezi Mungu kuwa atakusalimu kwa kutopanda hilo gari kuna kosa? Hata lazima uweke vishindo, uweke maapizo, na vile vile useme maneno yasiyosemwa na mtu. Unamzaa kweli, lakini hujamuumba. Hii tabia saa nyingine pia mimi ninamzaa, umuumba. Kuzaa kuumba. Wazazi watakawapaelewe hapa mahali kuwa yeye uliyemzaa na wewe uliyezaa mumeumbwa na hamujamlipa fadhila muumbaji. Kwa nini sasa nyinyi mwaingia vitani? Kwa nini mwapizana? Hasa kuna watoto nao wakishapizwa na wazee wao, nao wafungua ndimi zao na waapiza kweli. Wewe ukimwambia hata sijui Mwenyezi Mungu atamuondoa kabla wewe, naye akwambia hata kesho si leo. Ushaelewa? Usijali kabisa kwa hilo. Yaani walitakabali, walikubali, walipokea. Kwa hiyo waona labda kufa yeye waogopa. La, akwambia mimi hata ikiwa sifi leo nife kesho pia. Nitapumzika na madhila na maneno na hizo laana zako.
Patakapotokea tofauti ya maelewano baina ya mzazi na mtoto, yatakiwa watu wakae chini, huyo mzazi atulize akili yake na mtoto naye atulize akili yake, kisha watafutane mahala penye kutafutana, waweze kukaa chini waambiane, nahnu makhluqin. Shaelewa? Sisi viumbe tu, sisi viumbe tunaumbwa, tunazo kasoro na vile vile tuna wakati wa kuyayuka, kuondoka na kuoza. Kama tumeumbwa kwa njia kama hiyo, basi tujue kuwa hatuna umuhimu wa kujinaki, kujimakini na kushindana. Hakuna umuhimu wa kushindana kabisa. Haya mambo nayasema kwa sababu utaona ulimwengu wa leo, mzazi na mwana vuta nkuvute, au mwana na mzazi vuta nkuvute. Kila mmoja ana kiburi kinamna yake, na kila mmoja jeuri kinamna yake, na kila mmoja ataka kummaliza mwenzake. Siku moja mimi nilijiwa na mtoto kijana bwana, akanambia mimi nakuja kwako Mzimle au Mfalme Kaimu, nitaka umuue mamangu. Ngasema umri ulionao wewe miaka 20, mtoto wa miaka 20 anaambia mamake yeye hataki kumuona mamake dunia. Anauliza mpesa ngapi kumuua? Kashtuka sana. Kamuuliza sababu muue, akanambia kwa sababu mamangu ndio hasidi wangu wa kwanza katika hii dunia. Akifa yeye mimi nitakosa hasidi, nitapata marafiki. Manake yeye sasa yuaniingilia maisha yangu na yuanivurugia maisha yangu na yuaniapiza na yuaniweka mbali na watu. Watu wote mimi leo wanitukia familia nzima na marafiki zangu kwa ajili ya mamangu. Sasa mimi nitaka afe, wale wote warudi mkononi mwangu. Manake akiwa hai mimi nitawakosa watu wengi kwa sababu ya kilio chake na laana zake anazoniapiza na kunitenga na watu. Kwa hivyo huyu mama mimi nitaka nimmalize mapema kabisa kabla hajanimaliza yeye. Hapo utaona kuna nini? Vuta nkuvute hapa. Kila mmoja amwazia mwenziwe itakuwa lazima na mama naye atamani Mwenyezi Mungu amtwae yule mtoto wake abakie yeye tu kwanza, lakini haikuwa na faida. Anza kokoto badala ya kuzaa mwana, na kokoto hazitomsaidia, zitasaidia nyumba kujengwa. Ushaelewa? Hasa mimi nazaa, lakini nazaa kokoto, sikuzaa mwana. Kwa hivyo najuta katika kuzaa kwangu. Haiwezekani mwenye kuzaa kujuta, na haiwezekani mwenye kuzaliwa pia kujuta kuzaliwa, isipokuwa hapa kwa kukosekaniwa jambo la mapatano au la suluhu, maelewano. Na vile vile saa nyingine kama haya ukitokea vuta nkuvute ya mzazi na mwana, kuna watu waingia kati bwana, wachochea kuni za fitina. Basa moto wa wako wabimbirika, wao wasikia raha bwana. Na kila mwenye kufanya kama ile ujue yujichoma na yeye pia yujichoma. Sasa kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu juu ya jambo hili la kuwa wanapoteta watu wawili, wewe usiwe mwashaji wa kuni za moto wa jahannam. Usiitie fitina, usitie neno lako, usishangilie na usiongeze. Ushaelewa speed ya matukanano yao. Kuna watu huwa ile control au ile remote ya kusababisha mambo ya wake au fitna ziongezeke au watu wazidi kuteta, wanazo kwenye roho zao. Sasa wasema ngojea leo tuwaona kama watapatana kesho, ngoja tuongeze spidi. Achocha neno tu moja akiliacha, kesho kwa zuka makubwa zaidi ya yale yaliyokuwa jana. Sasa utaona kama hawa washerekea. Na dunia sasa hivi imebeba watu waovu, wengine katika tabia hizo, wengine katika akhlaki hizo. Yaani hakuna watu tena duniani wakuwa wajua. Kuna wakati fulani kulipita mtu akamwona mtu yualia, akamuuliza mbona walia? Akamwambia mimi nalia kwa sababu nyumbani kwetu kuna watu wawili wanteta, leo hawazungumzi. Sasa mimi nitaka kuwapatanisha lakini sina ujuzi huo. Kwa hivyo mimi kilio changu ni kuwa sipendi watu watete. Mtu yualia kwa sababu watu wawili wanteta, hajui namna ya kuwapatanisha, atakandia hana, lakini sasa yeye afanya nini? Ni msiba umeingia ndani ya nyumba mkubwa, yeye wafanya nini? Kilio, aulilia msiba ule. Sisi kwetu watu wakiteta Badala ya kuwa ni kilio au msiba, kwetu ni furaha na sherehe. Na ndio watu sasa wazidi kufanya nini? Kugawanya nafsi za watu, wale wa munga yule, wale wa munga yule. Kisha sasa kwa makundi sasa ya mawili, kwa wavuta nkuvute, na kila mmoja atakafanya nini? Kumwonyesha mwenzake ubaya, na kwa tutaendelea jambo hili hata tukifa pia, tusizikane wala tusioshane. Haya mambo yako katika majumba, yako katika nafsi za watu, si mambo ambayo yatakiwa kuwa katika dunia, lakini watu wayaleta duniani ili nini? Kutokubali kwa Mwenyezi Mungu ana uwezo, ana uwezo. Na mimi ndo napenda kama alivyopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiona watu wawili wanteta, usiate kusoma dua hii, sema Allahumma aslihi dhata bainihima, Allahumma aslihi dhata bainihima. Hii dua nzuri sana kuwaombea wale watu wawili, kwa wewe hutokunywa chai wala hutoswali swala ya faradhi ukaimaliza kwa raha, wala hutokuwa mwenye kukaa siku ikaanguka jua kuwa una huzuni ya kuwa watu wawili hawazungumzi, lini watazungumza? Sasa wewe sema, e Mola wangu, wape mapatano ya siku ya leo kabla ya jua kuzama, wapatane. Hili jambo jema katika tiba na dawa, utakuwa mtibu nufusi au nafsi za watu, kule kuondoa mateso ya kuteta au tabia za kuteta watu au furaha za watu kuteta, basi leta kuwafanya dawa. Chelewa wafanyia watu dawa, na dawa si lazima upewe tembe ule wala kijitu chemshe, hata waweza sema neno kama hilo litengeze walio teta wakapatana, pia ni dawa hiyo. Kunayo maneno ambayo ni dawa. Nataka munielewe kuwa hizi tiba zina mafungu tofauti, zina namna tofauti na zina hali tofauti. Usilazimishe lazima tiba iwe ya kutia mdomoni mtu amize, au ya kupaka mwilini mtu ajisugue, au ya kufukiza kwa moshi mtu umwenee mwilini. Kunayo tiba fil qauli, kunayo tiba ya maneno ambayo yaweza kuwa pengine wewe kwa ombi lako likawapatanisha wawili walioteta na watu wakarudi mahala penye amani, furaha na masikizano baina mzazi na mtoto au mtoto na mzazi. Isiwe sherehe tena, hakuna birthday party ya huzuni ya watu kuwa wanteta au wauana. Wewe ukafanya ukasimamisha sherehe, huwa wewe ni mtu mbaya sana. Na kukanya na ukanya ulimwengu wa tabia za watu kama hawa, kwa wao wataishia katika kukosa uwezo wa Mungu. Naam, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi vile vile kuwajulisha kwa jana tulikuwa na mada ambayo tuliiendesha inayosema, somo linalosema faida 7 za mkate wa chano, na tukafika faida ya 4. Leo tukiingia faida ya 5 ya mkate wa chano. Faida ya 5 ya mkate wa chano ni kuwa kwa mtu aliyeoa au aliyeolewa akiona ndoa yake ina misukosuko kila siku, ni ugomvi au talaka zisizokwisha, na ikiwa pia mume hatulii kwenye ndoa, ana wanawake wengi au mke ana wanaume wengi, hatulii kwenye ndoa, akifanyiwa chano na akanuiliwa atulie ili ndoa yao idumu, basi hii huwa dawa yake, hutulia na ndoa ikadumu milele. Hizi ndoa pia zataka zitengezewe chano, mkate wa chano na mambo yake, zinuiliwe kuwa ziwe na utulivu. Maanake saa hii si mume si mke, mmoja lazima atakuwa mvundifu au wote wawili. Sasa ndoa za sasa ni zile zenye kuongeza mafaili ofisi ya Chief Kadhi. Alienuka Chief Kadhi kwenye hadhara ya watu akasema, katika ofisi yangu faili nyingi zilizojaa za talaka, si zile za mirathi wala za ndoa. Chief Kadhi ankuwa ni mtu sasa Ashuhudia hasara baada ya kuwa kulikuwa na faida ya ndoa, sasa hasara ya ndoa kuatana watu wawili, tena waatana bila sababu, kwa sababu talaka yenyewe si na sababu yake. Talaka ina sababu, kuna mahala itabidi lazima kuwe na talaka, lakini si kila jambo ndani ya nyumba mume asema nitakuata, mke asema nitaka talaka yangu. Yamekithiri hayo, talaka zatezewa na midomo ya watu. Ushaelewa? Zatezewa talaka na midomo ya watu. Na kumbe talaka ni jambo halali zuri, lakini linalomuudhi Mwenyezi Mungu. Watu wasione kuwa Mwenyezi Mungu hayuko kwenye talaka, yuko kwenye ndoa. Siku za kuoana watu wamtaja Mungu, siku za kuatana watu wataja Ibilisi. Shaelewa? Maana kulikuwa na maneno matamu siku ya ndoa, kwenye kuatana kuna maneno matungu sana. Shaelewa? Paka mtoto pia atiwa ndani apata adhabu za wenye kuatana. Wanapoatana mume na mke, watoto ndo waumia. Ushaelewa? Watoto ndo waumiao, wakabakia mahali hawana msaada au wana msaada wa pande moja. Haya mambo utaona saa nyingine pengine ndoa yenyewe hata pengine insababishwa na talaka ya kipuuzi kabisa, insababishwa na kutokuwa na utulivu kwa mwanamume au kwa mwanamke. Hakuna utulivu. Mwanamume ana mishindo ya kutafuta malaya, mwanamke ana mishindo ya kutafuta waume makahaba. Sasa inakuwa sasa mpaka mmoja anataka kumwata mwenzake au watane wote wawili. Nyumba moja ilinitekesha siku moja, wakati mume alipoandika talaka akamaliza na kuata talaka tatu, mke wangu kuanzia leo si mke wangu tena mpaka siku ya Kiyama. Kisha alipomaliza yule mume akampa yule mke karatasi ya talaka yake. Mke alipoitukua atakaisoma akamwambia, usisome, andika na mimi pia unipe talaka yangu kwa kunyuma, na mimi pia niandikie yangu, tuatane vizuri, maana kila mtu amwata mwenzake. Talaka ulisikia lini ikawa ina pande mbili? Yaani mume atae kisha mke pia aate. Unaona vile watu walivyoingia katika misukosuko ya kukosa nidhamu ya kinamna hii. Sasa wakawa washindana, yani mimi kupa wewe talaka, inaweza kuwa mimi nishakuata wewe hujaniata, kwa hivyo utanitafuta, hebu na wewe niate, tusitafutane. Watu wakapeana talaka ya pande mbili. Kwa hiyo ile barua, ile karatasi ya talaka ilikuwa na upande wa kwanza wa mume, upande wa pili wa mke. Mume amwata mke na nyuma mke amwata mume. Haya ndio mambo ambayo saa nyingine yatokea katika environment au katika jamii yetu. Watu washindania mabaya, kila mmoja hodari na kila mmoja anataka kulikomesha lisisimame tena ili jambo la ndoa. Mwanzo ilikuwa nini raha, mwisho yamalizikia muro, utungu, chelewa, tungu mkali sana. Talaka yatoka kama vile subili na ndoa ilikuwa asali. Haya mambo ambayo saa nyingine yasikitisha, na ukiona wataka kuyazuia mambo kama haya, tengeza chano, tengeza chano, kwa sababu hiyo kikinuiliwa, kikipewa watu swadaka au kikipewa rohani wako, basi huenda yakatulia yale ambayo hayatulii kwenye ndoa zenu. Wanawake wana majanga jamani, wanaume nao wana majanga. Sasa hawa majangani hawa wote wameingia kwenye nini? Kila mmoja ana janga lake. Wewe wajua ufika mahali sasa, ndio pale ikafikia mahali tukomeshane tena, unikome. Shaelewa? Kama ulivyokoma titi la mamako uchangani. Kwa hiyo ulipofika miaka miwili si hukunyonya tena mpaka leo, basi tutafika kikomo ile tutakachokiata leo hapa, tutakachokimaliza leo hapa, tutakachokivunda leo hapa, kivundike hata kiama pia kisirudi siku ya kiyama. Wako watu wana maneno kama hayo na kauli kama hizo kwenye ndoa na kwenye maisha haya ya kuishi mke na mume, wavuruga kweli kweli, nakwambia. Watu wavuruga amri za Mungu kweli kweli na hawajali. Vile vile Faida namba 6 ya chano, huwa chaondoa mabaya kinapotengenezwa na kunuiliwa na kufanyiwa shughuli zake kwa familia ambayo imeharibikiwa. Pengine watoto wote wa kiume wameingia kwenye uraibu, au watoto wote wa kike wameingia kwenye kujiuza tupu zao, kufanya umalaya, au familia hiyo imepata mikosi ya kufuatana kama vile kuzikana mfululizo katika nyumba moja hiyo hiyo, watu wakawa wazikana bila kusimama, wakizika mtu mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka pia wazika tena. Kwa hivyo majanga kama hayo ambayo ya kijamii makubwa makubwa ya kifamilia ya kupata watu wote, si kwa ni mtu mmoja, basi yakomeshwa pia kwa chano. Watu wakipika chano wakikinuilia, kitaondoa majanga ya kijamii ya kifamilia ya watu kwa pamoja, au ya kuendelea ndani ya nyumba moja. Sio jambo mmoja akiingia kwenye hilo jambo watoto wote waingie. Mtoto mmoja akiwa mraibu, watoto wote 7 waingia kwenye uraibu. Mtoto mmoja kike akiingia kwenye biashara ya umalaya, ndugu zake wote 9 wanaomfuata pia waingia kwenye biashara hiyo ya kujiuza tupu. Sasa baba yoona na mama ni majanga haya. Badala mimi nalea, nazaa, nikalea, nikaja kataka kufaidika, niwape watu maisha. Sasa watu wanipa mimi maudhiko, wanipa mimi majanga kama hayo. Na huna la kusema, huna la kusema. Ondoa mabaya hayo kwa chano. Tengeza chano au nitafute mimi Mfalme Kaimu Mzimle nikutengezee chano cha manuilio cha kila mwaka, kwa wewe waondoa majanga na ondoa mabalaa na ondoa mazito ndani ya nyumba yako na kwa watoto wako, yani kizazi chako mpaka wajukuu saa nyingine pia wafaa waondolewe mabaya ambayo utayawata duniani, wewe ukiondoka watabakia nayo. Faida ya chano namba 7, chano kwa kiongozi anayetaka kudumu madarakani. Kiongozi anayetaka kudumu madarakani au kwenye uongozi wa jambo lolote lile, akifanya kinaweza mweka kwenye uongozi huo kwa muda mrefu au milele, kwani kinampa mtu mafanikio yake ya kutawala watu na kuwaongoza. Na mtu yoyote anayetaka madaraka makubwa ni awe na mazoea ya kukifanya chano kila mwaka kwa muda wa miaka 5 mfululizo. Mtu huyo atapata kila litakalo katika mambo yake, na gharama na shughuli hii ili ikamilike ilikuwa bila kasoro wala upungufu, inagharimu 45,000 ya chano kikubwa na 21,000 ya chano kidogo, pamoja na shilingi 8 za riali kwa kila chano. Na chano mtu anaweza kukifanya au chano mtu anaweza fanyiwa akiwa katika mji, na anaweza fanyiwa hata akiwa nchi ya mbali, kwa kunuiliwa kwa majina yake kamili ya mtu huyo, na asikoseke majina yake, na akapata atakayo, kwani Mungu yuko kila mahali na yuwajibu waja wake. Kwani chano kinapokamilika kupikwa na kutengenezwa hufanyiwa visomo vya Qur'an na vya kuombwa Mungu kwa njia za kidini na za kiasili. Faida: mtu asipuuze funzo na somo hili, ni faida kubwa kwa mtu yoyote yule mwenye dhiki na matatizo au utatanga duniani, utazunguka sana na hujui kinachokusumbua ni kipi. Kutibiwa au kutafuta kinachokutesa na kukuharibia katika mambo yako na maisha yako, na usikijue uzidi kuharibikiwa. Kuugua maradhi na kumaliza akiba zako za pesa, mwisho uwe maskini. Furaha na kuwatajirisha wengine kwa kidogo ulichonacho wewe mwenyewe au kingi, na huku wewe unamalizikiwa na unaharibikiwa zaidi ya mtu mwingine yoyote yule. Na hata ukija ukijitambua, maji yamemwagika, kama walivyosema Waswahili wa kale, maji yakimwagika hayazoleki. Je, umeimiliki? Je, umeimiliki? Au je, Umeelimika kwa elimu hii niliyokupa, msikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle? Mashallah, mashallah, mashallah. Chano kina faida 7 na leo tumemaliza faida zote, na vile vile tumemaliza naswaha ya faida kubwa ya chano, kuwa kuna mambo waweza yazuia yasitendeke na waweza yafanya yakawa kwa chano tu. Watu wengi hawajui faida hizi. Nikigusia ili suala la uongozi, mara nyingine mtu kiongozi mara si kiongozi, shaelewa? Alikuwa rais si rais, alikuwa mbunge si mbunge, alikuwa gavana si gavana, alikuwa seneta si seneta, alikuwa sijui representative sasa si yeye tena, alikuwa sijui MCA si yeye tena, alikuwa sijui mwakilishi wa kina mama si yeye tena, sijui mwakilishi wa vijana si yeye tena, alikuwa ni kiongozi wa serikali si kiongozi tena. Mara nyingine watu wakosa kujidumisha katika mamlaka walionayo. Chano cha dumisha mtu ukikifanya na ukakikusudia kwa makusudio hayo, kuamini kae mamlakani, nisiondolewe na roho za watu na uwezo wa Mungu usimame na mimi, basi waweza ukakaa kwenye mamlaka yako muda mrefu sana. Siri nyingi ninazozitoa mara nyingine kwenye hizi elimu zangu ni kuwa watu hawaelewi. Hawaelewi. Saa nyingine waambiwa ukiona chaolea jua kimeundwa. Wewe wamwona mtu ankaa vizuri kwenye kiti watawala au yaendesha serikali au aendesha uongozi, wewe hujui akifanyacho. Wenzenu mwaona mtana usiku mwajua walipo. Nani amjuae kiongozi usiku alala wapi? Na nani amjuae kiongozi ngome aliyoshika ni ipi? Aweza kwa hapa hapa Mombasa, simu yavuka mitaa, yavuka miji, yavuka nchi, yanatengeza mambo. Ili akae kwenye uongozi ni yeye kuwatumana pesa kufanyiwa mambo, hata kama haendi pale mahali au pale mahali pengine yeye hana nafasi kulingana na mamlaka, kulingana na heshima alionayo, lakini watumana ujumbe wake. Amtumia mtu pesa akamwambia fanya la kufanya, mimi niwe kwenye mamlaka. Na viongozi wengi wa mji huu wa Mombasa, wengi nawafanyia wakadumu na Kenya nzima. Mpaka leo kuna viongozi wamedumu kwenye mamlaka yao kwa sababu mimi ninawatengezea vyano nikawagogotea. Halafu kuna wengine baadaye wakaona si muhimu tena, safari nitajaribu kitoa changu na akili yangu na watu wangu nitapita. Sasa hivi haitwi tena mheshimiwa. Nafikiri mwanisikia kwa sauti yangu hii ya Mzimle, viongozi wote wa mji wa Mombasa au wa Kenya ambao sasa hivi si viongozi tena, na ulikuwa unaona nafasi ya kushika uongozi tena ukaitwa mheshimiwa, ni kwa sababu ya ukaidi wako ambao mara ya kwanza nilikutengezea, kisha mara ya pili ukasema wewe pia huja kutengeza ukajitengezea. Hii ya pili sasa ulijitengezea, ulijiharibia. Sasa ukiniona mbakia heshima ya Mfalme Kaimu na bwana wetu Mzimle, babangu Mzimle, ya wallahi si mheshimiwa tena mbele za watu, na matusi pia watukano. Watu wana uwezo mpaka kukuambia mwivi ulituibia, japo ulipata hata kwa ndia za jasho lako na akili yako, lakini watu wasema si tena, yeye si kiongozi bwana, yeye si fulani tena bwana, situletee bwana. Na watu waliokuwa wanjaa nyumba kwako washerekea wakikuona barabarani kwenye gari lako, sasa hivi watu wa mwenyewe hupitwi ngo kama wafuatwa na madeni, maanake huna ulichoweka akiba ukitumia, sasa wa mimi ni wa madeni. Sasa kuna watu huku walikuwa viongozi, sasa wallahi hata si raia, afadhali kuwa raia, si raia, wasikitisha kweli. Ana mikosi, ana mikasa, ana umaskini, anafatwa mpaka apelekewa mapolisi, atoa pingu ndani ya nyumba yake, apelekwa makotini, apelekwa majela na watu wafungwa saa nyingine. Sababu gani wewe ukutaka kudumisha cheo chako? Chano chadumisha mamlaka, chadumisha cheo, uongozi na kila kitu. Mpaka Mzimle, sina budi kuwaambia nawapenda sana. Sauti ya Mzimle ni yenu, yawapenda sana, na mudumu daima kuwa na karibu na sauti yenu hii ya Mzimle, na muipe mamlaka na uwezo kwenye fahamu na akili zenu, ile kinachosemwa hapa chasikika kwenye Kwenye fahamu na chaweza tendewa kazi. Sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle ambayo imeniwezesha kupaa sauti yangu angani kwenu. Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu. Vipenzi vyangu, program zote, vipindi vyote vya live ukivikosa, nenda YouTube utavipata. Andika Mzimle Kaimu Idarus YouTube utaona madarasa yote haya pamoja na kazi zangu ninazozifanya utaziona hapo inshallah. Na nawapenda kama mnavyokipenda kipindi chenu hichi cha Sauti ya Mzimle. Wallahi ni waungwana nyinyi kwa wakati wenu na kuzuia mambo yenu kwa muda wa kukisikiza kipindi hichi au kukitizama, na mkawa si wenye kushindwa na wakati, wakati mnaushinda vile vile mumpata faida na manufaa na viongezo vya kiusikivu katika hii dunia. Kama vile sangine watidwa kitu asema ongeza kidogo, nipe ile tia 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 kidogo, tia kila kitu unachonunua atakaongeza kidogo, surwa uongeze sijui nini juu. Basi hata katika maneno haya ya kuishi duniani pia kuna kiongezo, lazima uongezwe maneno kidogo, at least kama ulala uzindukane, uamke usingizini, na kama vile vile umfunga ziwi la sikio pengine litopoke ziwi lenyewe, uwe sasa wasikia badala ya kuwa ulikuwa husikii. Sasa mimi napenda sana masikivu ya masikio yenu, wenye akili na wenye fahamu na mlio bora kuliko mimi. Wallahi penzi vyangu, hii ni faida kwetu na itakuwa ni faida baadaye kwa yale utakayoyafanya au kuyasikia au kuyaiga kwa kuyatendea kazi. Kwa sababu hiyo mimi napenda sana manufaa yawafikie watu popote walipo. Popote walipo, manufaa yakiwafikia watu huwa mimi nafurahi, ni katika faida zangu.